Apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe wewe ambaye unayesikia sauti hii kwa saa hii kokote uliko ndani ya viunga vya Arusha. Karibu sana tuweze kujifunza neno la Mungu. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema, Yesu anawaambia wanafunzi kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Sasa kusudi la Mungu hapa duniani, Mungu anataka watu wafanywe kuwa wanafunzi wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Yesu wakati anakuja duniani alikuja kuwafanya watu wawe wanafunzi. Kwa hiyo ndio maana alijitengenezea wanafunzi, alijitengenezea kundi kubwa la watu akawafanya kuwa wanafunzi. Kwa hiyo Yesu hakuwa na wanafunzi 12 tu, walikuwa zaidi ya 12. Ukisoma Biblia Yesu wakati anaanza kazi alichagua wanafunzi 12, lakini pia wakati Yesu anamaliza kazi hakuwa na wanafunzi 12 peke yake. Ukisoma Biblia Luka ile sura ya 24 44 utaweza kuona mahali pale Yesu Kristo wakati alipofufuka aliwatokea wanafunzi wawili pale Emau. Kwa wale wanafunzi akiwa anazungumza nao, maana yake wakati anawaacha wale wanafunzi, ukumbuke kuna wanafunzi wengine waliokuwa wamekaa kwa hofu ya Wayahudi. Ukisoma Yohana ukianzia 20:19 mpaka 20, maana yake walikuwa wamekaa kwa hofu ya Wayahudi, walikuwa zaidi ya wanafunzi 12. Kwa ukitoka mahali pale pia ukija ukasoma Luka 10 utaweza kuona Yesu wakati anawaagiza wanafunzi walikuwa 70. Sasa ujifunze uweze kuelewa kazi ya Mungu hapa duniani ni Mungu, kusudi la Mungu ni kuwataka watu wafanyike kuwa wanafunzi. Ndio maana hata Yesu wakati ametoa elekezo, ametoa agizo, anasema ya kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza, niliyowaamuru. Kumbe lengo la Mungu anataka wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, anataka uwe mwanafunzi wake. Maana yake utakapokuwa mwanafunzi ndipo utakapokuwa huru. Kwa nini utakapokuwa huru? Kwa sababu jifunze uweze kuelewa Yesu Kristo. Yesu Kristo maana yake alitengeneza wanafunzi, lakini kulikuwa kuna kundi lingine ambao walimfuata Yesu wakitaka chakula, mpaka anawaambia ya kwamba ninyi mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate, mlikula chakula. Kwa hiyo jifunze uweze kuelewa. Kama unatamani uwe mfasi mzuri wa Yesu, maana yake ujue kanuni ya Mungu. Mungu anataka uwe mwanafunzi wake. Kwa utakuwaje mwanafunzi? Kubali kujifunza neno, kubali kukaa. Ukisoma Biblia imeandikwa kwamba akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ile kweli itaweka huru. Kumbe lengo la Mungu anataka tufanyike wanafunzi. Kwa hiyo karibu sana uweze kujifunza. Wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini unateseka? Sio kwamba wewe sio mtoto wa Mungu, sio kwamba wewe umpendi Mungu, sio kwamba wewe umwamini Yesu. Wakati mwingine ni kweli unamwamini Yesu, lakini unaendelea kuteseka. Kwa nini unaendelea kuteseka? Kwa sababu haujakaa kwenye kweli yake. Imeandikwa kwamba akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na ile kweli itawaweka huru. Kumbe kweli ndio inakuweka huru. Maana yake neno la Mungu ndio litakalokuweka huru utakapokubali kujifunza kukaa kwenye neno lake. Sasa kwa nini uteseke? Hebu kubali sasa kujifunza. Tunakukaribisha sana kokote uliko ndani ya viunga vya Arusha. Karibu, tuko mahali hapa karibu na kituo cha polisi. Hebu karibia uweze kujifunza neno la Mungu, neno la kweli, neno la uzima. Amen. Karibu baba, karibu mama, Mungu akubariki. Majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Amen.